Assalamu alaikum. Naam, kwa majina ni Engineer Ibrahim, kijana wa kutoka hapa hapa Old Town, na Baghani Old Town, Mvita constituency. Naam, hii ni ofisi ambayo tunajifakhiri nayo, kitu cha kwanza. Na before hata niendelee, ningependa kwanza kutoa shukrani kwa watu wote ambao walioji, najua nimewasumbua past now the time, kuja mpaka hapa. Tujikokota, najua mshashiba vizuri, lakini kuja mpaka hapa it's an honor to have you guys here. It's an honor. And before hata niendelee, ningependa kwanza pili pia kutoa shukrani kwa Abu Shuraim na organization yao its entirety ambao wametusupport kupata hii ofisi. This office was initially ya kina Abu Shuraim under organization yao ya AQ with Youth, but wameona fit kuwa bali ya ofisi kukaa bure, afadhali wapatie vijana still under their guidance, bado sisi ndo tupate kujiempower sisi wenyewe kama vijana. Naona pale Mandhry Motivation, tukishatoka pale na tutaja hapa on practical basis. Kule twapewa twajengwa roho, huku sasa tutaja kujijenga vizuri, tutaja kujenga senses, tutaja kujiempower vizuri. So now hii ofisi basically ya deal na mambo ya youth empowerment. Youth empowerment basically ni masuala ya vijana, vipi tutajiempower. Hii ofisi iko situated in Old Town, yeah? Na most of the faces that you'll see here are from Old Town. Old Town has been a victim of many of all the evil ambazo zikitajwa zatajwa Old Town. But now we decided this is now a change, this is a new beginning, and hence hii ofisi now ikawa born. Now hapa twa deal na right from education, tumeanza kudeal na mambo ya SGD4. SGD4 basically ni mambo ya education. Education ya deal kuanzia kumempower, kumguide kijana kuanzia career guidance all the way now to trainings ambazo tunazofanya hapa. Trainings tumejaribu kupartner na several other organizations ili kujaribu kujiempower watoto wa Old Town na pia watoto wa nje. Manake tumeanza pia kupata watoto wa nje ambao pia wanakuja pali kama hapa ili kufaidika. Na alhamdulillah kina Abu Shuraim wamejaribu kutupatia kompyuta hizi hapa, na kompyuta hizi they are going a long way. Kuna zile award ambazo zilifanyika last time, vijana walipewa paka award ya kuwa wamemaliza kompyuta. They are all born now out of this place, alhamdulillah. Na some of our key objectives now is mambo ya youth empowerment, leadership development, kuna mambo ya kupromote economic growth na entrepreneurship. By the way, this is a non-profit. This is purely a community-based organization. We have no other interest whatsoever. And pia tujaribu kuchampion digital literacy programs, kuna mambo ya quality education, bado pia tujaribu kuadvocate mambo ya inclusivity, most importantly pia mambo ya community engagement. Apart from now kufanya hii education peke yake, tumejaribu pia kufanya mentorship. Mentorship, alhamdulillah, Ustadh Bwali anatupatia a very good base, a very good foundation tukitoka hapa Mandhry, na sisi tumejaribu kutransfer hii knowledge na kucreate a ripple effect mpaka kwa mashule. So sasa hii tuenda kwa mashule kufanya mentorship kwa wale wanafunzi, because most of the time wanafunzi are not empowered enough na wanakosa mwelekeo kuanzia huko. So tumejaribu kufanya mentorship na career guidance huko, alhamdulillah. Na pia tujaribu kupromote health na wellness awareness, ambao tutajaribu pia kufanya community cleanups, among other things ambazo tumejaribu kufanya. Some of our key achievements, alhamdulillah tumeweza kutrain more than 100 students for the digital literacy program. Pia tumefanya more than 200 students ama 200 participants from the trainings ambazo tumejaribu kufanya kuanzia last year. Hii ofisi tumechukua last year November. Tumeanza tukifanya tu online na tukijimobilize tu nje nje, tukionana kwa hotel, na hii ofisi tulipewa kuanzia November, na kuanzia November this office has impacted more than 200 students in mambo ya economic growth, financial literacy na empowerment in totality. So alhamdulillah kuna upward curve, na singependa kuchukua muda mrefu sana. Basically leo ni mambo ya courtesy call peke yake, na inshallah mambo mengine mi bado nitahitaji guidance yenu inshallah kutimiza jambo kama hili la youth empowerment inshallah. Shukran sana. Ningependa pia kumkaribisha Abu Shuraim this because yeye ndo ametuhost hapa pia.
Tupatie mawili matatu inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labda mimi ni kuomba msamaha tu. Kwanza kuomba msamaha watazamaji wetu wapendwa, ya kwamba hakuna siku ambapo kwamba nimeweza kuangazia hii kazi inayofanyika kwenye hii ofisi yetu, kwa vile kwa mimi nimezoea sana mambo ya nje, kwenda hapa na pale, mambo ya visima, mambo ya kutoa maiti kunini, lakini kuna kazi kubwa fanyika hapa ambapo kwamba kama mlivyomsikia brother Ibrahim au kijana wetu Ibrahim, mwanafunzi wetu. Kwa hivyo inshallah nina imani hivi sasa kuanzia leo nitakuwa nikiangazia kinachofanyika hapa ili mupate kuona. Jambo lingine ni tu kuwashukuru nyote mliohudhuria hapa, hususan viongozi wetu mlioko upande huo na baadhi yetu ambao kwamba wako upande huu kwa kuweza kufika hapa na kuweza kupaona hapa mahali na kuyasikia yale aliyozungumza mwanafunzi wetu Engineer Ibrahim. Tutafurahi tukipata sapota kutoka kwenu kwa sababu mimi sijawahi kuliangazia kuanzia hii shughuli ianze kwa watazamaji wapendwa, na sitopenda kuwasumbua wao. Mimi nitapenda nyinyi ndio mwe watu ambao kwamba mmeweza kuenua msingi huu ambao kwamba tumeweza kuweka hapa inshallah. Hii ofisi yani mimi na Sheikh Yusuf ndio tuliasisi. Kwa hivyo inshallah tuombeane Mungu na tushikaneni pamoja na tusaidianeni inshallah.
Shukran sana. Pia ningependa kumpatia Ustadh Babwali because yeye amekuwa mentor wangu for quite some time. Kidogo tu, maybe utupatie mawili matatu kidogo tu please.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati ni kama ambavyo twauona hivi sasa, isipokuwa nitachukua nafasi hii mimi kuona kazi ambayo inafanyika katika motivational class, basi twayaona haya ndio matunda leo. Imekuwa imezalisha tangu akiwa huyu akiwa ni mwanafunzi wetu 2008 akiwa na wenzake karibu watano sita. That's how we started. Mimi shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuona kazi hii ameitia taufiki leo ikawa imefikilia hapa, na nachukua nafasi hii kwa vile Abu Shuraim ambaye nafikiri ndio kiungo kikubwa sana cha kuifikisha pale ilipo leo Mandhry Motivation Class. Tangu ianze ile corona akatake over yeye, basi ndio Mandhry Motivation kujulikana. Kwa hivyo shukrani zangu za dhati kwa kijana wetu huyu, kuwa alikuwa ni imamu peke yake, lakini akawa na very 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 serious passion ya kusema atakakuwa kazi hii ambayo anaifanya pale. Tumesaidika kwa kubwa sana, kwa kuwa ni imamu mwanzo, imamu wetu sisi, halafu pale pale na yeye ana juhudi ya kuipromoti hino klasi yetu ya Mandhry Motivation. Leo sifa ambayo iko Old Town is totally different, sio wakati ule wa nyuma ambapo ulipokuwa Kibokoni inavyotajika. Kwa hivyo Abu Shuraim, keep the good work you are doing. Mungu akujazi khairi, jazakallah khairi. Vile vile na mtoto wangu Abdillahi, he is behind me always. Yeye he is a big supporter mimi katika mambo mengi sana, ni advisor wangu na yuko na mimi usiku mtana. Kwa hivyo shukrani nyote Abdillahi kwa kazi ya Mungu ambayo tunaifanya, na ikizidi sana ni kama hawa waliozunguka mimi, sina la kuwajazi mimi. Anytime ambapo Abdillahi anajua Captain Twalib ametushika mkono kiwango gani. Nikiwata tena niko na mudiri wetu sisi Ustadh Badi. Nafikiri nikianza kumtaja Ustadh Badi hapa naona tutakesha, manake ni sifa yake siwezi kuimaliza mimi. Madrasa ameishika kiwango gani mpaka leo, mpaka twaanzisha wakfu wa kujenga, ambapo next month twaweka foundation stone kuja kuanzisha wakfu wa Madrasatil Mandhry, wakfu ambao worth already worth 48M. Huno wakfu Ambapo twaweka foundation stone huno mwezi wa Julai insha Allah. Kwa hivyo tushikane mikono, tumeleta mabadiliko makubwa. Maratib, Sheikh Omari, Sheikh Salim na nyote ambayo mko na mimi hapa. Kwa hivyo Mungu awajazi khairi, Mungu awape kila baraka, zidi nyoyo zetu tuziondoshe. Alhamdulillah, kila mmoja ameondosha ubinafsi. Leo tuko hapa ambapo tupo sisi. Jazakumullah khairi, Mungu awajazi khairi nyote insha Allah taala. Bismillah Ibrahim.
Right. Wallahi shukran sana, na sitaki kuchukua time nyingi tena. Langu ni kutoa shukrani zaidi kwa nyote ambao mliweza kuhudhuria hapa, na inshallah my ask peke yake ni guidance inshallah. Pale ambako tunapofanya hizi kazi kama hizi za vijana, naomba mtu guide kama vijana wenu, na hao wote ambao umeona hapa vijana, they're all part of us, na kuna another team that is behind this particular space ambao kuifanya zile programs alhamdulillah zi run smoothly. So kwangu langu ambalo la kuomba tu ni guidance na dua inshallah katika kuendeleza jambo kama hili la khair inshallah. Wallahi shukran sana. Ningeomba tu munisainie attendance register, hiyo nitashukuru zaidi. Shukran sana.
Na mimi nawashukuru sana Motivation Class na Profesa Mujahid pia na Alhabib Said Muhdar, Captain Talib, Captain Kibwana kuwa wameweza kumpa moyo kijana wetu Engineer Ibrahim. Kwa hakika kijana huyu hatuna la kusema, tunamtumia kwa kila njia. Yeye si Great Mind peke yake, ana mambo mengi na mengi na mengi ambayo anasimamia. Kwa hivyo tuzidini kumpa moyo na tumsupport, na kama Abu Shuraim alivyomsupport, alhamdulillah, kumpa hapa mahali, na sisi tumpe support ya kutafuta kila njia za kumwendeleza katika jambo kama hili, kwa sababu yeye ni kijana ambaye amejitolea wasimamia vijana wenzake pamoja na community, si vijana peke yake, hata watu wazima, hata sisi pia saa ingine tukimuita mahali hivi anatuitikia na anatusimamia mambo yetu. Kwa hivyo tunamwombea kila la kheri, na hii ofisi iwe ni ofisi ya kheri, ilete mwangaza kama tulivyoiona ya Babu Ali ya motivation, na hii pia izidi kuendeleza na hayo mengine inshallah. Wabillahi tawfik. Asante.
Hata mimi nataka kutoa shukrani zangu kwa wale ambao wanashiriki kufanya kazi kama hizi, ni nzuri sana. Wanasema the future of any community depends on the quality of its youth. If the quality of the youth is weak, the community is weak. But if the quality of the youth is strong, the community is very strong. Na karne ya 21, it has its demands. Na demands ya karne ya 21 inaandikwa kama cash, K-A-S-H. K for knowledge, A for positive attitudes, S for skills, and H for good habits. Kama vijana hawatapewa fursa ya kupata hayo mambo manne katika hii karne ya 21, basi they are done. Again, karne ya 21, it demands for 5 C's. C ya kwanza, collaboration, working together. C ya pili, creativity, doing things differently. Because the youth are born different from the times we were born. They can't do what we did. They have to do what fits their times. Ndio? Then the C of effective communication. Wanasema when you open your mouth, you tell the whole world the kind of a person you are. So if you don't have good communication skills, there's no way you can make any impact in the society. Sawa sawa. And then commitment, kwamba because when you take things casually, you become a casualty. So when you set out to do anything, make sure you do it very well, or don't do it at all. Kwa sababu ukifanya makombo makombo utaharibu sifa yako. Kwa hivyo ukiamua kufanya kitu, kifanye to your level best. Yeah, and then the C of nyingine ni ile consistency. Kuna challenge katika community yetu. Watu wanaanza vitu alafu vinakufa. Ama watu wanaanza kitu hakiachieve objective. Kwa hivyo tukianzisha kitu tuhakikishe kimeendelea na kimeleta ile impact. If you do whatever you're doing and the difference is not seen, it's like you've not done it at all.
No matter how small what you're doing, the impact must be there. Remember, life demands 5 L's. You live, you learn, you love, you leave legacy, and you let go what doesn't concern you. Thank you.
Thank you, thank you, thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل منا ولا فينا شقيا ولا محروما. اللهم بارك لنا في كسبنا وبارك لنا في تجارتنا وبارك لنا بكل ما أحاط بنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Kwa hakika ni mtoto ambaye kwamba sisi lazima tumsupport sana Abu Shuraim.
No.
Yeye atatusaidia sisi kwenye organization zetu zingine, ambayo yeye pia ni member wa MEWA Education. MEWA pia inamtambua na pia ina kwa usaidizi wake na kujitolea kwake kuja kutusupport, na sisi tuna collaborate na yeye pia kwa upande wa program zake, tunakuwa naye pamoja na tutakuwa naye inshallah mpaka tuhakikishe vijana wetu na community zetu zimepata mwelekeo mzuri inshallah biidhnillah, kwa radhi za wazee na baraka za wazee na kina Abu Shuraim hawa bwana, Mwenyezi Mungu mtu atajalia iwe tawfik inshallah, na atakupa mabruk bwana Ibrahim bwana.
Inshallah, shukran.
Tumefurahi sana na umefanya jambo la maana sana kuwaleta wazee pamoja na Profesa Mujahid, Captain Kibwana, Captain Talib, Habib Al-Habib Muhdhar, Babu Ali kuja kutilia baraka kwenye ofisi yetu. Basi inshallah tunaomba kila la kheri inshallah. Wabillahi tawfik. Asante.
Kama Abu Shuraim hatujawahi kumpatia hii award. Ilikuwa ile siku ya kupewa award hakuwahi kupatiwa.
Alikuwa hayuko, basi tupate.
So today it's a pleasure. Afadhali nilikuwa tumpatia wazee walivyokuwa hapa pia. Sasa itabidi Sheikh Salim, wewe ndio itabidi umpatie sasa.
Bwana
Lakini itabidi simu mpaka Ustadh Badi hajawahi kupewa ile award. Sasa itabidi Ustadh Abu Shuraim hakuwa ile siku.
Abu Shuraim. Mabruk bwana.
Hakuwa ile siku, itabidi uingie sasa.
Chukua na picha moja bwana.
Ingia bana, tia mkabidhi.
Bwana, ndio motivation yenu.
Here we are.
Here we are.
Here we are.
Here we are.
Mandhry Motivational Class, creating awareness to the society.
Awareness to the society.
Mandhry Motivational Class, creating awareness to the society.
To the society.
Mandhry Motivational Class, creating awareness to the society.
With Abu Shuraim.
With Abu Shuraim. Here we are.
No problem, no problem.
Yeah.
No.
Wallahi juzi nasikia Abu Shuraim azungumza Kizungu, alinifurahisha sana. Kumbe chapana uzuri wa. Haya, Ibrahim, asante bwana.
Basi wacha nibadilishe kidogo.